Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
Kwenye mlango wa tathiru almir'a wa nahwiha, na leo tunaondokea tathiru an-na'am, kutahirika kwa kiatu. Tathiru an-na'am, kutahirika kwa kiatu. Yathuru an-na'am almutanajjas, husafika kiatu kilichoingia najis. Wal khuf, na vile vile khofu. Khofu ni kitu kinachovaliwa miguuni kama namna ya kiatu, lakini inakuwa unaweza kuvaa kitu kingine juu yake. Na kwenye hukumu hiyo ya hofu, ingawa walikuwa wakivaa vya ngozi wakati huo, lakini zinaingia moja kwa moja hata soksi na stocking, bali maulama wamejuzisha hata matambara yanayovaliwa katika eneo hilo la kutawadha kwenye miguu, kama mguu utafungwa wote katika eneo hilo ambalo natarajia kutawadha, kama tutavyoyaona hayo huko tunapokwenda kwenye mlango mzima wa hofu. Basi yathuru an-na'am, hutahirika kiatu almutanajjas, ambacho kimeingiwa na najis. Wal khuf, na pia hutahirika hofu bidulki bil ardi, kwa kusugua na ardhi, ndio tohara yake, na sio tohara yake kwa maji. Maana hivi ni vitu vinavyovaliwa kwenye miguu na mtu huwa anakwenda navyo. Kutahirika kwake bidulki bil ardhi, kwa kusugua kwa ardhi. Idha dhahaba atharu najasa, pindi kwa msuguo huo itakapoondoka ile alama ya najis. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hayo yamekuja dalili yake kutokana na hadithi ya Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha watia ahadukum bina'lihi al-adha, pindi atakapokanyaga mmoja wenu kwa kiatu chake uchafu au najis, fa inna turaba lahu tahurun, hakika ya mchanga kwake ndiyo chombo cha kujitahirishia. Idha watia ahadukum, pindi atakapokanyaga mmoja wenu binalihi, kwa kiatu chake al-adha, uchafu, fa inna turaba lahu tahurun, hakika ya mchanga kwake ndiyo chombo cha kutahirishia. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud, amesimulia Ahmad na Abu Daud. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine kauli ya Mtume imepokewa wakasema, idha watia al-adha bi khuffaihi, pindi amekanyaga mtu uchafu kwa hofu zake mbili, fatahuruhuma turabu, basi tohara yake ni mchanga. Ama ikiwa ni viatu au hofu, tohara yake ni mchanga. Hadithi ya mwanzo imekuja idha watia ahadukum binalihi al-adha, na hadithi ya pili imekuja idha watia al-adha bi khuffaihi fatuhuruhuma at-turabu, basi tohara yake ni kwa mchanga. Wa an Abi Sa'id, na kutokana na Abi Sa'id anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha jaa ahadukumul masjid, pindi atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyuqallib na alayhi, basi na apindue viatu vyake kutazama chini anakokanyaga kule. Fayanzur fihima, aangalie ndani ya hivyo viatu, yani kule chini kule anakokanyaga, apindue atizame kwenye viatu hivyo. Fa idha raa khabathan, pindi kama ameona uchafu, falyamsahu bil ardi, na apanguse kiatu hicho kwa ardhi.
Thumma liyusalli fihima, kisha anaweza mwenyewe akipenda kusali na viatu vyake hivyo. Kusali na viatu si makosa, bali ni katika moja ya sunna za Mtume kusali na viatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama sunna hii ya kusali na viatu ameifanya fi'liyan na akaitamka qauliyan. Ameifanya kwa kitendo wakati anaswalisha watu, hasa swala ya fardhi jamaa, kama tutavyokuja kuona huko mbele. Ameswali Mtume na viatu na masahaba wakaswali na viatu vile vile. Mara ghafla ndani ya swala Mtume akavivua viatu vyake akaviweka katikati ya miguu yake miwili. Masahaba kuona hivyo na wao wakaanza kuvua viatu vyao, kwani waliona kwamba labda ushakuja wahi kumkataza Mtume asiswali tena na viatu. Wao hawajui nini Mtume kuvua viatu vile, walipomuona kavua na wakavua. Lakini alipomaliza bwana Mtume kuswalisha, aliwauliza masahaba, nini habari yenu nyie kuvua viatu ndani ya sala yenu? Wakamwambia, tumekuona wewe imamu unavua viatu na sisi ili tukufuate. Basi Mtume akawaambia, kikitokezea kitu kwenye ibada mimi nitasema kabla ya kutekelezwa ibada hiyo. Ama mimi mliponiona ninavua viatu, alikuja Jibril akanipa habari kwamba katika viatu vyangu mna najis, mna uchafu, na kwa kuwa nimo ndani ya swala pale sina nafasi ya kusugua kwenye ardhi, basi nikavivua viatu vile nikaviweka katikati ya migongo miwili. Lakini nyinyi mmoja wenu atapokuja msikitini na aangalie viatu vyake chini, kama atakuta uchafu akasugue kwenye ardhi kabla ya kuingia kwenye swala, na akipenda anaweza akaswali na viatu hivyo. Mtume ikawa sunna hii kaifanya kwa vitendo, na kisha akatoa na matamshi vile vile, kama katika hadithi iliyokuja, khalifu lyahuda, nendeni kinyume na Mayahudi, fa innahum la yusalluna ala ni'alihim, kwa sababu Mayahudi hawasali na viatu vyao. Nendeni kinyume Waislamu na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wakiswali wao kwao hakuna kusali na viatu, nendeni kinyume nao. Inaonesha kwamba sunna yenyewe ni sunna yenye nguvu muakkada. Lakini sunna ndiyo sunna, si kama imeambiwa hapa ni lazima mtu asali na viatu, bali ni sunna kusali na viatu. Lakini isije ikaeleweka kwamba watu wamekwisha pata fatwa kusali na viatu. Ndiyo, kwa hakika kwenye sheria hawezi mtu kutoa makosa, wala ukimuona mtu mgeni pengine kaja hapa kaingia na viatu vyake ndani ya msikiti, usije ukashangaa. Watu wameisoma dini, wanaijua vizuri, madhali kwenye viatu vyake hamna najisi, ataingia humo, atakanyaga swali navyo, na huwezi kumwambia kui. Bali kama utamshangaa na uanze kusema naye na pengine mwambie toka humu, basi utajitafutia matatizo, kwa sababu atakutaka fatwa na huwezi kumtolea fatwa inayomkataza asiingie na viatu msikitini. Lakini sisi tuna wajibu wa kutumia akili na maarifa, isije ikawa fatwa nyingine mtu atakuzitumia kwa maonyesho labda au ria, au pengine kila atachokikuta aanze kuchukulia hatua bila ya kupata ile namna yake, njia gani nifanye. Bila shaka akiingia mtu msikitini hatuwezi kumtoa makosa, ila ni jambo la kutumia akili, wala sio sababu kuwa msikiti wa Mtume ulikuwa hukutandikwa, yetu imetandikwa, ndio suna ile haifai kufanywa. Hapana, inaweza ikafanywa wakati wowote, kwani Mtume hakuweka hususia kwamba hii itafanyika wakati wangu tu.
Au kwenye msikiti ambao hukutandikwa tu, hata msikiti na uwe umetandikwa chochote kile. Lakini kama watu wenyewe wamekubaliana katika msikiti kuweka maridadi, wametandika zulia, majamvi na hivi na hivi, na kama utajiona peke yako ndo mwenye viatu, unaweza kutumia akili kabisa na unaweza kuwapima hawa watu, hawa wanaifahamu fatwa hii, hawaifahamu. Basi kama unagundua kama hawakusoma kitu, iqtadi bi adhafihi, ni afadhali bora ukafuata udhaifu wao kuliko pale kuja kuwa mkangumi ndani ya msikiti. Maana pata mkangumi, pata mkangumi bwana. Unasali kuweka mikono juu ya kifua tu na unapata dalili ya Mtume sahihi, hakuna hadithi nyingine akwa kuliko hiyo. Hawezi mtu kutoa dalili kubwa zaidi kuhusu pahala pa kuweka mikono ndani ya swala kuliko kifuani, juu ya kifua. Na kuna baadhi ya misikiti ikionekana hivyo ugomvi mkubwa, kuweka mikono kifuani tu, au kusali kwenye tahiyatu ukawa unatikisa kidole tu. Katika baadhi ya misikiti ukiingia ugomvi mkubwa, na hali ya kuwa hadithi zipo, sunna ipo sahihi ya kutikisa kidole mtu katika tahiyatu mpaka atoe salamu. Kwa hivyo unaweza kuwapima watu na imani yao na ujuzi wao wa dini. Sisi kwetu hapa kama ataingia mtu msikitini ni kwamba msimshangae, na fatwa ndo kama zilivyo hivi. Sasa mshakuwa wasomi, mnasoma, na kama huna kitabu unasikiliza kwa makini kabisa, unafahamu. Anaweza kaja mtu hapa kuingia na viatu msikitini, ni kwamba ana haki hiyo kwa hakika, si yeye tu na wewe pia vile vile. Lakini sio jambo hili mtu kishalipata kwamba watamtambua sasa, sio hivyo. Mambo yenyewe hivyo ndivyo ilivyo. Basi kuanzia leo mimi nitasali na buti, ni kwamba utatafuta ugomvi na halafu ile hikma ya da'wa utakuwa hukuielewa, na pengine itakuwa wewe ndio chanzo cha kuharibu ule umma kwa jambo dogo, tena dogo sana. Hapa haikuelezwa kwamba kuswali na miguu chini ni makosa, la, si makosa, bali kuswali na viatu ni katika sunna vile vile. Tena sunna yenyewe ni sunna muakkada, sunna ambayo ina kitendo cha Mtume. Na pia walipovua watu viatu, kwa kuwa Mtume kavua, aliwauliza Mtume, mbona mmevua viatu vyenu? Sisi tunakuwa unavua tukavua. Hapana, mimi kaja Jibril kuja kuniambia katika viatu vangu na uchafu na nikavua, singevua. Bali nyinyi mmoja wenu akifika msikitini na apindue kiatu chake chini atazame, kama ataona uchafu akasugue kwenye ardhi kwanza mpaka ahakikishe uchafu umetoka, hamna taharufu, na anaweza swali navyo bwana. Katika hadithi nyingine Mtume anasema khalifu lyahuda, nendeni kinyume na Mayahudi, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, kwani wao Mayahudi hawasali na viatu vyao. Utaona sunna hii ni sunna yenye jambo la kuhimizwa, sunna ya kukokoteza, sunna kweli. Nyumbani kwako katika baadhi ya siku unaweza kuinuka kwenye kiamu laili na viatu vyako swali navyo kwa kupata sunna hii. Kuna mtu tomkera, hawatokuja kufahamu vibaya watu pale uko kwako peke yako na humuoneshi mtu, una ria peke yako. Kama mfuataji wa sunna unaweza kuifanya peke yako, hapo ni mtu. Lakini usije ukaitumia hii kwa mintarafu ya kutafuta fujo misikitini na hivi na hivi. Na ni kwamba watu bwana, si Waislamu wengi wanaopita kwenye hadithi za Mtume. Watu kama watasoma vitabu, basi vitabu vyao itakuwa Tanbih Ghafilina, sijui Minhaji na kitabu gani na kitabu gani, ni vitabu vya watu wa Kishafi pengine, au watu wa Kihambali, au watu wa Kiabu Hanifa, au watu wa madhehebu fulani. Pengine humo wanamosoma hukuti hata dalili moja kwamba hapa Mtume kasema au hivi. Mtu kama yule kuja kumuonyesha dalili ya Mtume na kwa tabu kubwa, yeye haelewi kitu kuhusu hadithi, na mwisho atakwambia sasa Mtume, Mtume, kila kitu kasema Mtume, hawa kila kitu Mtume kasema, Qur'an kasema. Mwisho wake anakufuru hivyo mtu. Anakwambia nyinyi kila kitu Qur'ani tu na Mtume tu. Sasa kama itakuwa si Qur'an na Mtume, kuna kitu gani kingine zaidi kwenye Qur'ani kuliko hivyo? Hakuna, isipokuwa iwe ni aya ya Qur'ani na kauli ya Mtume, au kitendo cha Mtume, au kitendo cha maswahaba, kauli ya maswahaba, angalau ipo hoja ya kufuata hapo. Bila shaka inafahamika vizuri kuhusu habari ya kusali na viatu. Naizungumza hivi kwa sababu wanaosikiliza darasa ni mchanganyiko wa watu, na kila mmoja na fikra zake, na kila mmoja na fahamu yake. Wengine vijana, fatwa ishasikilikana, Wataona basi kumbe kusali na viatu sunna kubwa, wataanza kuingia na buti msikitini. La, tizama kwanza wale watu, wapime kwanza wale watu. Na ni katika jambo la busara kabisa kama mtaani watu wameamua wenyewe swali miguu chini, wametandika hivyo, naam, swali miguu chini vile vile, lakini huku ukijua kwamba hiyo ni sunna, unaweza kusali hivyo na hana mtu sababu ya kukataza hivyo. Ama wakija wakizungumza watu kwamba msikitini si pahala pa kuingia na viatu kusali navyo, kwa kurekebisha na kule Sinai, wakati Nabii Musa alayhi salam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako Musa, kwani wewe uko katika jangwa takatifu mlima wa Sinai. Huenda baadhi ya watu ukawasikia wazungumza hivyo, wanazungumza pengine na wana dini nyingine, labda Manasara, labda katika mihadhara yao wanafanya watu wanawaambia kwamba nyinyi Manasara mnaswali na viatu, hamna heshima ya makanisa, hamna heshima nyumba ya Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa Nabii Musa anaambiwa vua viatu vyako, wewe uko katika jangwa takatifu mlima Sinai. Katika sheria ya Muhammadi alayhi salatu wassalam hakuna sheria yoyote ambayo itakuja ikae juu yake, kwa sababu yeye ni khatamun nabiyyin, ni mtume wa mwisho, na amekuja kukamilisha sheria zote ambazo mitume wengine wa nyuma walikuwa nusu nusu kasoro. Ama pale pahala pa Sinai hatupakatai kwamba si patakatifu, patakatifu, lakini pamoja na utukufu wake hawezi leo mtu kufunga safari akasema anakwenda kusali rakaa mbili mlima wa Sinai kwa kutaka thawabu nyingi zaidi. Hapati thawabu nyingi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, illa ila thalathi masajid, isifungwe safari na Muislamu isipokuwa kuelekea kwenye misikiti mitatu tu, kama ndiyo anataraji kupata thawabu zaidi. Msikiti wa kwanza ni Baitul Muqaddasi. Katika Baitul Muqaddasi akiswali mtu swala moja pale ni kama kaswali swala 500 katika msikiti mwingine duniani pote pale, thawabu zake mara 500. Wa Masjidi Nabawi, au Mtume anasema wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu. Msikiti gani huo? Msikiti wa Mtume ulioko Madina. Swala moja itakayoswaliwa pale msikiti wa Madina ni kuliko swala 1000 itakayoswaliwa pale pengine pote duniani. Wa Masjidil Haram, na msikiti mtukufu wa Maka, swala moja itakayoswaliwa pale Baitul Haram, yani Maka kwenye Kaaba, ni kuliko swala 100,000 zitakazoswaliwa katika msikiti mwingine duniani. Hakuna ruksa ya Muislamu kufunga safari yake kwamba ninapatia pahala penye thawabu zaidi, hata kwenye mlima Sinai vile vile. Alionekana sahaba mmoja na Abi Huraira akamuuliza, watokea wapi safari yako hiyo wewe? Akajibu, ninatokea Sinai. Kuna nini? Nimekwenda kusali rakaa mbili. Akamwambia, hata ningekukuta kabla ya kwenda Sinai ningekuzuia. Huwezi kufunga safari Muislamu kwenda popote pa kukupatia thawabu kwa ajili ya swala ila kwenye misikiti mitatu tu. Sinai ni pala patukufu katika wakati wake. Nabii Musa kapewa utume pale, Nabii Musa kasemezwa na Mwenyezi Mungu pale. Lakini maneno ya pale fakhna'na alaika huwezi kuyachukua ukayapambanisha na sheria ya Nabii Muhammad. Sheria ya Nabii Muhammad haikaliwi na chengine chochote juu yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wakati mtume yuko Arafa uwanjani pale anahiji hijjatul wadai, hija ya mwisho ya kuaga, imeteremka aya inamwambia au inawaambia Waislamu, leo nimekamilisha mimi dini yenu. Maana kukamilika ni kwamba haitokuja sheria nyingine tena ikakaa juu sheria ya Muhammad. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu.
Waraditu lakum lislama dina, nami nimesharidhia kwenu nyinyi Uislamu hivyo mtume alivyouleta ndivyo ulivyo. Mungu ameridhia. Kwa hivyo madamu ameridhia Mwenyezi Mungu kwa sheria ya Muhammad, ikiwemo ndani yake kusali na viatu msikitini, yoyote mwingine akasirika na kuwa si lolote si chochote, ila kama nilivyosema, hiyo ni sunna, tena sunna muakkada, lakini tu isije ikatumiwa kuwa ndio chanzo cha ugomvi misikitini. Sunna si sunna, nitaingia navyo huingii navyo, nitasali navyo husali navyo, la, sio uwanja huo kwa hakika kabisa. Ama ni sunna, sunna kweli kweli hasa. Na huu Uislamu huwa unapiga mambo yake mbali, umeshajulikana ulimwengu katika sehemu zake za ardhi. Hawezi mtu kusali miguu chini katika sehemu fulani kwa sababu ya baridi kali. Kama atavua mtu viatu anaweza akapata gonjwa kubwa, au pengine maisha yake kaharibika kwa sababu baridi imempiga kwenye nyayo. Uislamu umeshaona utafika wakati kama utaweka kiatu chako kipya, wallahi fanya mbinu yoyote, si unavua kiatu kimoja unaweka mbele huku kwenye sehemu nyingine na kiatu kingine unaweka nyuma, basi kuna mtu anakuwatch, kuna mwenye kazi yake pale anaangalia buti mpya ni ipi, tena size anazijua, na wapi atapata pesa anapajua. Kuna watu kazi yao hiyo. Tena pengine utawaona wana khushui kubwa msikitini bwana, akisali hamalizi, akisujudu haondoki, lakini ana kazi yake moja kubwa. Wewe unajitahidi kwamba kiatu kimoja unakiweka huko na cha pili kwengine huko, ili kumbabaisha ya kwamba labda hashindwi, asubutu hashindwi. Ni kwamba utashtukia hakipo kile wala cha kule vile vile. Tachukua mtu anakutoa miguu chini. Basi hii Uislamu umekuja na mtu kusali na viatu, kuswali na viatu vyake kwa maana nyingi. Kuna maana moja hiyo vile vile kwamba sasa watakutoa miguu chini watu, unaweza kusali na viatu vyako na unaweza ukaviweka katikati ya miguu ukipenda. Mtume alipovua aliweka katikati ya miguu yake miwili, si uchafu, si karaha kabisa kusali na viatu msikitini. Kitu muhimu kwako ni kuangalia chini ya viatu nini safi, ama kikiwa kichafu utafanya makosa. Mtume anasema falyuqallib na alaihi, na apindue viatu vyake, fayanzur, aangalie, akiona uchafu akasugue na mchanga, tohara yake ni mchanga kwa hakika. Na tutakuja kuzungumza sana kwenye mlango wake uliohusu kusali na viatu. Hapa tumegusia kidogo kwa sababu imekuja, asiyakashangaa mtu kuambiwa kwamba falyusalli fihima, asali navyo dini gani hii? Pengine watu wanazungumza kuwakosoa wenye dini nyingine kwamba nyie mwasali na viatu hamna hata heshima. Hapana, na Uislamu haukukataza, bali ni sunna kubwa kusali na viatu. Mtume anatuambia twende kinyume na Mayahudi hasa, na hiyo ndiyo hatari ya mtu kushughulika na kitu chengine akakitolea dalili akaacha Qur'an na mwendo wa Mtume. Watu wanatolea dalili kwa sababu kwenye Biblia wamekuta kwamba Nabii Musa anaambiwa vua viatu vyako Sinai, akaenda akachukulia kule kwenye Biblia, ana apply sheria ile katika Uislamu. Atapata tabu sana mtu, na anaweza akautukanisha Uislamu vibaya sana. Sheria ya Muhammad, hata kama Nabii Musa kaambiwa avue viatu mlima Sinai, basi sheria ya Muhammad hujue haikaliwi na sheria yoyote juu yake. Si Musa, si Isa, si Ibrahim, si Nuhu, si yoyote. Yeye ndiye amekuja kukamilisha sheria mpaka kwenye tabia. Mtume anasema jitu liutammima makarim al-akhlaqi, mimi nimekuja kukamilisha utukufu wa tabia. Yoyote kama katukuka kitabia hawezi kulingana naye Muhammad. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anampiga muhuri wa nishani daraja yake, wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Kwa hivyo wale wote wa nyuma wengine itabidi wako chini ya Muhammad vile vile. Kwa hivyo kusali na viatu ni moja katika sunna za Mtume bwana, wala tusije tukaona tabu Msikitini kwetu kuja kuingilia na watu wageni. Naam, nadhani safari moja mliwaona waliokuwepo katika msikiti wa kabla ya huu mpya tulionao. Ujumbe fulani ulikuja kuniangalia na wakataka kuona pahala gani mimi ninaswalisha au nadasisha. Kwa bahati sala ya dhuhuri tukasali nao hapa. Wageni wale walionekana kuingia na buti zao ndani ya msikiti. Kuna baadhi ya watu wakashangaa, vipi vipi? Nikamwambia tulia, watu wamesoma, hiyo sheria ipo na wakitaka watasali navyo. Wakasali na sisi safari hapa, na sala ya safari inapendeza zaidi yule mgeni awe ni imamu, kwa sababu wao wana kasr, wanapunguza, wanachanganya adhuhur na alasiri. Akakaa mmoja imamu mbele kule. Wakati anakaa, nikawaambia kabisa maamuma wenzangu, hawa wanaswali safari kasr, atakapotoa salamu imam, sisi tusitoe salamu, tuinuke tukamilishe, sisi ni wakaazi wa mji huu. Ala, alipotoa salamu na watu wametoa salamu vile vile, kwa sababu hamna practice ndani yake, na kitu kama hamna mazoezi ndo basi. Ala, tahamaki alipotoa salamu msikiti mzima umedu, isipokuwa watu wachache ambao huwa ninasoma nao sana mimi, wale watoto wanajua ile dini, wanajua sunna, wale tukatunakuna nao vizuri, lakini watu wengi waliobakia majority wametoa salamu vile vile. Sasa wanababaika, hawajui mambo yakoje. Wale nishawaambia kabisa hawa ni wasafiri. Imamu wao akitoa salamu ni kwamba pale pale watainuka, watakimu tena sala nyingine, sisi tunafanya kukamilisha, kila mmoja peke yake ifrad. Kwa hivyo waliingia na buti zao msikitini bwana ndani. Watu wakashangaa, kamshangae, ndivyo ilivyo hivyo. Huwezi kumkataza mtu. Sunna ya Mtume kubwa sana hiyo. Lakini isije ikatumiwa kwamba ndio chanzo cha kwamba mtasali navyo, husali navyo, hii ni sunna, hiyo si sunna. Sivyo hivyo. Hukuambiwa kwamba lazima sala viatu, bali ni moja kwa sunna za Mtume. Tayib. Anasema idha jaa ahadukumul masjid, atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyuqallibna alaihi. Mtume anasema maneno hayo, hii hadithi ya Mtume, basi na apindue viatu vyake chini, fayanzur, aangalie fihima, ndani yake viatu hivyo. Maana kutumika ndani hapa sio ndani unapotia mguu wewe, ndani kwa Kiarabu kule kwenye nyayo hutumika ndani kwa Kiarabu, maana yake utizame kule kwenye soli ya kiatu. Fa idha raa khabathan, basi kama ameona uchafu kwenye kiatu chake, falyamsahu bil ardhi, basi na apanguse kwa ardhi, thumma liyusalli fihima, kisha waswali navyo vitu hivyo. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Abu Daud na Abi Daud. Waliannahu, na kwa sababu hapo penye kiatu mahallun, ni mahala tatakararu mulaqatihi linajasati ghaliban, ni mara kwa mara panakutana na najisi kwa aghlabu ya mambo, maana mguu ndio unaokwenda, na madhali mtu anakwenda kwa mguu mara kwa mara, basi inatazamiwa sana kwamba atakuwa anakanyaga uchafu nje, hususan kama anafanya kazi katika maeneo ambayo mahala mwake imekaa vibaya vibaya, mchafu mchafu, bila shaka atakuwa anakanyaga kanyaga uchafu mara nyingi. Waliannahu mahallun, na kwa sababu hapo penye kiatu ni mahala tatakararu mulaqatihi linajasati, panakuwa ni mara kwa mara panakutana na najisi ghaliban, kwa aghlabu yake. Basi faajzaa mashihi, Mtume akajuzisha kupangusa kwake biljamidi, kwa kitu kigumu kigumu kama mchanga vile, kama si mchanga mawe, kama si mawe mashushu, kama si mashushu, alimradi kitu kilikuwa kigumu kigumu kinaweza kutoa najisi ile. Kama hali listinjai, hukumu hii imepewa kama pahala pa kustanji. Mtu si akistanji kama anakosa maji, sikapewa ruksa astanji kwa mawe au makaratasi au vitu vya kuondosha najisi ile, basi na kwenye viatu ndo hivyo hivyo, tohara yake imepewa kusugua na ardhi au vitu vigumu vigumu kama hiyo. Bal huwa aula, bali kwenye kiatu ni bora zaidi kupewa nafasi hiyo. Kwa nini? Fa inna mahalla listinjai, Kwani pahala pa kustanji, yani mtu kenda haja anapewa ruksa stanji kwa vitu kama maji kayakosa. Mahala pa kustanji yulaqi najasa, panakutana na najisi marrataini au thalatha, labda kutwa moja mtu atakwenda haja mara mbili, mara tatu, au hutokezea mara nne, tano, hutokezea hivyo. Lakini kwenye hali ya kuwa najisi yake inapatikana mara mbili au tatu au nne, lakini kwenye mguu hata mara 20 kwa kutwa moja mtu anakanyaga uchafu. Fawaidun, sasa zinafuatia faida. Takthuru alhajatu ilaiha, zimekithirika haja sana kwenye faida hizo hizo watu wazijue kabla ya kuacha mlango wa najasa huu. Mwisho, Ustadh Said Sabiq, mwandikaji wa kitabu cha Fiqh Sunna, ameweka fawaida, faida maalum, faida ambazo takthuru alhajatu ilaiha, zimekuwa haja ni zenye kukithirika sana kwenye faida hizo, yani ile haja yake watu wanaitaka sana faida zake, ni faida ambazo haja yake faida hizo imekuwa nyingi mno. Inataka Muislam ayajue haya yafuatayo. Jambo la kwanza, hablul ghasil, kamba ya kuanikia nguo. Yunsharu alaihi thawbun najas, kwa mfano imetokezewa kuanikwa juu yake nguo ambayo ilikuwa na najis, kakojoa mtoto, nguo ile ikawa imetandikwa juu ya kamba. Thumma, kisha baada ya hapo, tujaffifuhu shamsu au rih, kamba ile ikakaushwa kwa jua au upepo. Baada ya kuondoka ile nguo na najisi, ile kamba ikawa imekaushwa kwa jua au upepo. Anasema Said Sabiq, la ba'sa, itakuwa hapana ubaya wowote, binashri thawbi tahir, kuja kuanika nguo iliyo safi kwenye kamba ile, alaihi, juu yake, baada dhalika, baada ya mkauko huo. Si lazima papite maji kamba ikoshwe na hivi na hivi, madhali jua limepiga kamba imekauka kavu kabisa, na kwamba iliwahi kuanikwa nguo yenye najisi juu yake, lakini baada ya nguo ile kuondoka, kamba ikakaushwa kwa jua au upepo ikawa kavu, hapatokuwa na ubaya kuja kuanikwa nguo iliyotahiri juu yake. Hiyo ni faida ya mwanzo. Ya pili, lau saqata shay'un ala almar'i, lau kimeanguka kitu kumwangukia mtu. Lau saqata shay'un ala almar'i, laiti kimeanguka kitu kumwangukia mtu, la yadri, na huyo mtu hajui, hal huwa ma'un au baulun, hicho kitu kilichomwangukia ni maji au mkojo. Kapita pahala hivi, labda kwenye nyumba za ghorofa, kimeanguka kitu juu ya bega lake, anahisi maji maji, lakini hajui, hana hakika kwamba kilichomwangukia ni maji au mkojo. Basi la yajibu alaihi an yasala, si lazim juu yake kuuliza, jamani nye, hicho kitamko kitu gani huko, mkojo maji hayo? Si lazim. Na ikisema si lazim, haina maana kwamba si ruhusa kuuliza. Watu wengine ufahamu hivyo, anafahamu kama kwamba si ruhusa kuuliza. La, akipenda mwenyewe atauliza, si achukua taklifu mwenyewe na wasiwasi bwana, mbona hivi maji maji haya? Kama achukua tabu mwenyewe kuulizia haya, na aulizie, akijibiwa tena atajua mwenyewe kwamba do, kumbe ni mkojo, pengine itabidi arejee nyumbani, na nyumbani mbali, na saa za Ijumaa zishafika, huenda akakosa Ijumaa pengine. Si lazim kuuliza. Na ikisema si lazim kuuliza, sio kwamba si ruksa kuuliza, la. La yajibu, yani si lazim. Kama atauliza hakufanya makosa namna hiyo. Lau sakata shay'un ala almar'i, lau kama kimeanguka kitu juu ya mtu, la yadri hal huwa ma'un au baul, hajui yeye kitu hicho kilichoangukia ni maji au mkojo. La yajibu alaihi an yasala, si lazima juu yake aulize. Falau saala, na lau kama aliuliza vile vile, Lam yajib ala almas'uli an yujibahu, si lazim vile vile kwa aliyeulizwa kumpa jawabu. Akitaka atamjibu, kama hakutaka atajiendea zake. Hivyo ndivyo sheria ilivyo, na dalili zipo kabisa, kama ulivyoona kule tunakotoka, wakati Mtume alipopita na Saidina Umar kwenye hodhi. Sikataka kujua Saidina Umar, bwana, katika hodhi lako hili wanafika wanyama porini hapo kunyama, akaambia usitujibu kitu. Huyu ni mtu mutakallif, anataka kutia ugumu kwenye dini, usitujibu kitu kwenye hodhi sisi. Yule alikuwa ni mtume wa Mungu pale. Saidina Umar anataka kujua washapita wanyama kuchafua chafua maji pale, haikuhusu kitu. Laha ma hamalat fi butuniha, wanayo wenyewe waliochukua katika matumbo yao. Wala na ma baqiya sharabun wa tahurun, na ni yetu sisi kilichobaki kwa kunywa na kutawadhia vile vile. Fatwa hii imetolewa kule. Kwa hivyo na yule aliyeulizwa naye vile vile, falau saala, laiti kama atauliza yule mtu aliyoangukiwa na kitu, lam yajib ala almas'uli an yujibahu, si lazima kama atapenda kumjibu haya, lakini si lazim kwa aliyeulizwa kumjibu yule mtu ni kitu gani kimemwangukia. Walau alima annahu najasun, hata kama anajua aliyeulizwa kwamba kilichomwangukia ni mkojo wa mtoto, mtoto alikojoa amemkia mkojo, basi si lazima kumjibu, anaweza akamnyamazia kimya. Wala yajibu alayhi ghaslu dhalika, na wala huyu aliyeangukiwa na hicho kitu si lazim juu yake kwenda kukosha, madhal hana hakika, na kama mwenyewe na wasiwasi tu hiari yake. Na ikisema kwamba si lazim, si kama akaenda akikosha kufanya madhambi, la, akaenda mwenyewe akikosha hiari yake, lakini si lazima kufanya vile. Wala yajibu alayhi ghaslu dhalik, wala si lazima juu yake kwenda kukosha kitu hicho ambacho hana hakika nacho, nini kimwangukia, mkojo au maji, si lazima kwenda kukosha. Yeye si lazima kuuliza, na akiuliza aliyeulizwa si lazima kumjibu, na yeye mwenyewe aliyeangukiwa na kitu si lazima kwenda kukosha vile vile. Jambo la tatu, idha asaba rijlu au dhail, pindi kama kimeingia kitu kwenye mguu au dhail au mkia. Tumesema mkia ni nguo ndefu ya mwanamke, sio mkia wa mnyama. Kila ukikuta dhail, basi maana yake ni nguo ndefu ya mwanamke ambayo inaburura chini, ikapewa jina kaambiwa dhailul mar'a. Idha asaba rijl au dhail, pindi kama mguu umeingia au nguo ndefu ya mwanamke, billaili, nyakati za usiku, shay'un ratbun, kitu kibichi kibichi, anahisi mtu kinanyekenya nyekenya, na la ya'lamu ma huwa, hajui ni kitu gani hicho, mnyekenyo gani huo, hana hakika. Akijua masala mengine, lakini tunazungumza hakijui kitu gani hicho, na pengine yuko kwenye harakati na kipindi kitaka kutoka sasa cha ibada, basi la yajibu alaihi an yashummahu, si lazima juu yake akinuse kitu kile, kitu gani hichi. Akamatanusa si makosa, lakini sheria haimpi lazima achunguze pale kutaka kujua nini hichi, huu maji maji gani, maji maji huu, isikuwa najisi, si lazim kukinusa kitu kile ili akijue. Kama atakinusa si kama ni makosa, bali si lazima, la yajibu. Wayataarafa ma huwa, na ili apate kujua ni nini hicho. Lima ruwiya, kutokana na yale yaliyosimuliwa, dalili yake, anna Umar radhiyallahu anhu, kwamba Saidina Umar Mwenyezi Mungu amwiradhi, marra yauman, alipita siku moja, fasaqata alaihi shay'un min mizabin, kikamuangukia kitu kutoka kwenye mchirizi wa nyumba. Mizab, mchirizi, sehemu zile ambazo maji hudondoka chini. Mizab, kuna sehemu fulani wanafanya watu majumba yao, aidha wanaweka michirizi ya kopo na ninginia, au bati nategwa hivi, mvua ikapiga, basi maji yale yateremka chini vizuri, yani mchirizi. Fasaqata alaihi shay'un min mizabin, kikadondoka kitu juu yake kutoka kwenye mchirizi.
Wa ma'ahu sahibun lahu, na wakati huo Saidna Umar kafatana na mwenziwe mmoja. Faqala, yule mwenziwe akasema kuuliza, man amiri almu'minina kaangukiwa na kitu. Yeye akaona mambo gani haya tena, ikabidi atoe sauti pale juu kwenye mchirizi ule yanakotoka maji yale. Sauti inasema hivi, ya sahib almizabi, ewe bwana mwenye mchirizi huu, mauka tahirun au najas, tahirun au najas, haya maji yako yaliyoanguka haya ni safi au najisi? Anauliza, manake amiri almu'minin ashamwangukia uchafu sasa, naona na hakijua kitu gani kile. Faqala Umar, Saidina Umar akasema sasa, ya sahib almizabi, e bwana mwenye mchirizi huu, la tukhbirna, usitujibu huko sisi tunakwenda zetu. Akamziba mdomo, usiulize kitu kama haya, twenzetu. Kayapata wapi Saidina Umar haya? Kayapata kwa Mtume kule kwenye habari ya hodhi ile. Fatwa yake inaendelea mpaka mwana kama huko. Wakati anafuatana naye anauliza, bwana mchirizi, mwenye mchirizi huu, haya maji yako yaliyoanguka haya safi haya au najisi? Saidina Umar kabla jambo kutoka, mwenye mchirizi usitujibu kitu sisi, wenzetu. Na Umar ni sahaba wa Mtume, tena sio sahaba tu, ni mmoja katika maamiri almu'minina, anaingia kwenye khulafau rashidina. Khulafau rashidina ni nani? Hao ni watu ambao Mtume kasema, alaikum bikitabillahi wa sunnati wa sunnata alkhulafai rashidina almahdiyina, ni juu yenu kupata kitabu cha Mungu na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu, akiwemo ndani yake Umar. Kauli yake inakuwa ni fatwa kubwa kwa Waislamu, kwa sababu iko kauli ya Mtume ya kufuatwa yeye. Tena ni miongoni mwa watu 10 waliobashiriwa pepo wakati wenyewe wa hai. Watu 10 Mtume kambashiria Saidina Umar pepo katika orodha ya watu 10, na pia pahala pengine akamtamkia maneno mengine. Siku walipokwenda kutembea kwenye mlima wa Uhud kufanya kumbukumbu ya kuwakumbuka wale mashuhadai na kuwaombea dua pale waliouawa katika vita vya Uhud. Siku ile Mtume alipanda kwenye mlima ule akiwa yeye na Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq, akiwa pamoja na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman bin Affan, watu wanne kwa pamoja walipanda kwenye mlima Uhud. Mlima Uhud ukafanya kutetemeka kidogo. Mlima Uhud ukafanya kutetemeka kidogo. Bwana Mtume akamwambia, ya Uhud uthbut, Uhud thibiti kama ulivyo, fa inna fawqaka nabiyyun, juu yako sasa hivi kuna mtume wa Mungu, wa siddiqun, na kuna mtu mwenye kusadikisha mambo ya Mwenyezi Mungu, wa shahidaini, na kuna mashahidi wawili. Anabashiri kwa Saidina Umar kwamba atauawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu shahidi. Na naam, kauawa wakati anaswalisha sala alfajiri, kapigwa jambia lenye sumu ndani ya sala alfajiri. Wa shahidaini, na mashahidi wawili. Annabiyu huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, as-siddiq huwa Abu Bakr as-Siddiq, wa shahidaini, amma shahidu al-awwal fa huwa Umar, wa shahidu thani Uthman ibn Affan. Na wote hawa kama kauli ya Mtume, kila mmoja kauawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kauli yake Saidina Umar inakuwa ni fatwa kubwa sana katika dini.